Kuna vitu vingi sana vilivyoko ndani ya mahusiano na ndoa ambavyo watu hawajuagi haki zao. Labda tungependa kujua zile ambazo ziko common sana alafu watu wanakuwa hawafuatilii.
Well, kwa kuanza mwanzo kabisa kwenye masuala ya mahusiano, tunapoangalia sana vitu vikubwa sana ambao watu huwa wanakuja kuingia navyo, either ni tunaita property au vitu ambavyo mnakuta mnachuma kwenye ndoa. Hiyo ni moja. Kingine tunaangalia kwenye watoto. Kwa hiyo kwenye mahusiano kwa ujumla lazima, kwa sababu mkishakaa watu wawili lazima kuna vitu vitazuka hapo, kama sio watoto ni mali. Kwa hiyo hapo kwa mara nyingi kwenye mahusiano vitu vivu viwili ndio kwa ujumla huwa vinaangaliwa. Sasa sija kuangalia sana kwenye masuala ya mali, tuna hii kwa ujumla mali za wanandoa tunasema kwamba ni zao wawili. Kama mali zimechumwa kwenye ndoa, tunasema kwamba hata kama kitokea hitilafu mbeleni wakaja kutengana, huwa tunasema tunagawana mali pasu kwa pasu, kwamba mama ana zake, baba ana zake, wanagawana kila mtu shika. Kwa hiyo tunasema kwamba tuna sheria ambayo inajaribu kukita kila sehemu. Sasa hata kwenye mahusiano na kwenye masuala ya ndoa, sheria pia inajaribu kuingilia, kujaribu kutetea haki ya kila mmoja. Tukianza labda kwa mfano na katiba yenyewe pia imezungumzia masuala ya ndoa na pia imejaribu kutetea masuala ya ndoa kwa ujumla. Tukija kwenye sheria yetu yenyewe, ni sheria ya ndoa ya mwaka 71. Yenyewe ndio imegusia ndoa kwa ujumla kabisa, kama ni masuala ya mali zinazopatikana kwenye ndoa, masuala ya watoto, jambo lingine la msingi, masuala ya jinsi ya mambo yanavyoenda, kama kuna ugomvi, kama kuna hitilafu, masuala ya kupelekana mahakamani, masuala ya kupelekeana kwenye mabaraza ya usuluhishi ya mambo ya ndoa. Kwa hiyo unakuta sheria inajaribu kuingia katika kila sehemu. Kwa hiyo labda tukizungumzia masuala ya mahusiano kwa ujumla, tuongelee masuala ya ndoa. Ndoa, tukisema ndoa, mara nyingi tunasema kwamba mpaka kuwe na kile cheti cha ndoa. Sasa hiyo ndo ilikuwa ni ndo tamaduni zetu na ndo tunavyofanya, mnafunga ndoa, mnasaini cheti, kile ni ushahidi. Lakini pia kuna ndoa za aina nyingine tunaita, kuna presumption of marriage. Tuna assume kwamba tayari umeshaolewa. Kwa mfano Tira, ukikaa na, tunasema sheria tunasema ukikaa na mwanaume miaka 2 au zaidi, lakini at least miaka 2 au zaidi, na mkaishi kama mume na mke, na mkajijengea reputation ile, mkajijengea ile muonekano kama mume na mke. Hata ukiuliza jirani unasema bwana wale ni mume na mke. Kisheria hata kama hamna cheti tayari tunachukulia kwamba nyinyi mmeoana, unless labda mje mwenyewe mseme kwamba hii ilikuwa sio ndoa. Lakini kumbuka mmekaa kama mume na mke. In case kuna chochote kimetokea pale, mlichuma mali, mlikuwa na watoto pia wana haki zao. Zile mali mtagawana kwa haki, na pia watoto wale wana haki zao, ambao pia tunaingia kwenye swala la pili la mtoto. Sawa. Tuna hii kitu inaitwa, tunasemaga watoto wa nje ya ndoa. Watoto wa nje ya ndoa sasa imekuwa ni kitu sana common kwenye jamii zetu. Sasa tunachukulia kwenye kidini na kijamii vitu ambavyo tunasema kwamba ni vibaya au tunachukulia kwamba sio kitu cha kawaida au sio kitu cha kufanya kuwa na mtoto wa nje ya ndoa. Lakini tumekuwa na hii picha kwamba ni kitu kibaya. Na unakuta mtoto akisema ni mtoto wa nje ya ndoa, aidha wanamnyanyapaa au wanamtenga, au kama kwa mfano bahati mbaya mama au baba amefariki, wanasema mtoto alikuwa ni wa nje ya ndoa, kwa hiyo hafai kutambulika. Tunasema illegitimate child au unlawful child. Ukisema kitu unlawful kwenye kisheria, maana yake ni kitu ambacho hakitakiwi kuwepo, hakitakiwi kufanyika. Sasa tunasema una watoto ambao hawatakiwi kuwepo. Sasa kwa kawaida ili swala ni tunachukulia kwamba ni kwa jamii yetu tunavyofanya haya mambo, tunayaona sana haya mambo. Mtoto ni wa nje ya ndoa, tunamuona hatambuliwi, ananyanyaswa, anabaguliwa, lakini sheria kama sheria haitambui kama kuna kitu kinaitwa mtoto wa nje ya ndoa. Haitambui kama kitu kinaitwa kama illegitimate child. Hatusemi kwamba kuna mtoto ule mtoto fulani ni mtoto asiye halali. Tuna yule msemo unasema kitanda hakizai haramu. Sasa sheria yetu imejaribu kuelezea huo msemo kwamba hamna kitu kama mtoto ambaye unasema asiye halali. Kwa sababu ukiangalia sheria zetu, sasa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inasema kwamba kila mtoto ana haki ya uhuru, hataki kunyanyapaliwa kwa namna yote, kama ni kwa dini, kwa kabila, kwa uzazi au namna yote, mtoto hataki kubaguliwa. Sasa ukisema kuna mtoto huyu ni mtoto wa nje ya ndoa ukambagua, unakuwa unakiuka hii sheria na kimsingi unakosea. Sasa tukirudi kwenye real sense ya hii kitu, kwa nini tunamlinda huyu mtoto? Huyu mtoto Hakupenda kuwa pale alipokuwepo, wala hakusema kwamba bwana mimi nitazaliwa katika mazingira fulani. Amekuja tu. Tunasema sawa, tunakiuka kwamba labda yule mwanaume na mwanamke walifanya kitu sicho, lakini ili kosa ni la kwao, sio la mtoto. Sasa tunaposema kwamba tuna mtoto wa asiye halali, tunakuwa tunamuumiza sana ule mtoto. Tunaachana wazazi, hatumuumiza, yani tunamuumiza ule mtoto kwa namna nyingi sana. Atabaguliwa, atamnyanyapaa, na mara nyingi hata kama kwenye mgawanyo wa mali huwa hawamweki, na ndo tamaduni zetu. Sasa sheria ya sasa hivi haitambui kitu kama hicho. Mtoto ni mtoto. Mtoto ni mtoto katika kila nyadhifa. Na hii tumepata kutokana na kuna sheria za kimataifa za sheria za kuna sheria za kimataifa Convention of the Law of the Child. Ndio tulipatia kwamba mtoto hataki kubaguliwa kwa namna yoyote. Sasa tukishamalizana na kusettle hii kimata kwamba mtoto hataki kubaguliwa, tunarudi kwenye yale masuala kwamba sawa, hubagui mtoto. Unakuta mzazi sawa na mtoto, tuseme sawa ni wa nje ya ndoa bahati mbaya. Sasa inafika hatua, mfano baba ule mtoto anaamua kukataa tu kwamba huyu mtoto sio wa halali, kwa hiyo anajitoa kwenye matunzo, anajitoa kwenye sema anatelekeza mtoto. Hiyo ni moja. Sasa mara nyingi unakuta kwenye mazingira kama hayo, unakuta maybe kwa mfano mwanaume ana mke wake, au kwa lugha yetu tunasema anakuwa na mchepuko. Sasa yule mchepuko unakuta amezaa mtoto. Sawa, yule mtoto tunamuita asiye wa halali japokuwa kimakosa na tusi kufanya hivyo, lakini mtoto yule ana haki gani katika mbele ya sheria? Kwa sababu unakuta anakuwa kama sisi, anaishi kama sisi na anapitia katika jamii kama sisi. Sasa huyu pia naye sheria inamlinda. Kwa sababu kwa namna njia yoyote lazima atapitia mambo ambayo lazima, kama kwa mfano mzazi atafariki kwa mfano kwa bahati mbaya, lazima atakuwa ana haki katika mali ile ya baba. Wakati anakuwa atahitaji kwenda shule, atahitaji matunzo, lazima atakuwa na mahitaji. Sasa wanafanya siku hizi kwenye jamii zetu, unakuta baba anamtelekeza mama na mtoto kwa sababu anasema ule mtoto ni wa nje, kama anavyoita, anajaribu kuokoa mtazamo wake. Sasa sheria kama ingekuwa inasema kwamba inatambua mtoto wa nje ya ndoa, tungekuwa tunamuokoa sana huyu baba, kwamba tunampa haki ya kwenda kukimbia majukumu yake, kwamba huyu mtoto ni wa nje ya ndoa. Sasa katika sheria sasa hivi hatutakiwi kufanya ubaguzi wa namna hiyo. Sawa, tuna mila zetu za kidini, kwa mfano za Kiislamu na mila za Kikristo na kinini, sasa ambazo tunaangalia zinajaribu kuonesha kwamba kuna mtoto wa nje, lakini sheria ya ujumla ya sheria ya mtoto inalinda vyote hivyo, na ndio sheria ya juu katika kulinda haki za mtoto, na hamna kitu kama mtoto wa nje ya ndoa.
Yaani kabla sijaolewa nilikuwa na mtoto. Kwa hiyo nimekuja kuolewa niko na yule mtoto. Je, yule mtoto pia anahesabika kule nilikoolewa au ni ina apply tu kule kwa yule baba mzazi kabisa, yani yule ambaye ndo anahusika kwenye DNA?
So, mara nyingi tunaga masuala kwenye baba ndo unakuta na mtoto wa nje, lakini kiukweli ni kwamba hii huwa ina apply kote kote, haijalishi kama ni mama au ni baba mwenye mtoto huyo, kwa kuwa sheria inasema mzazi, yani as long as tunasema biological ni mtoto wa fulani. Kwa hiyo haijalishi kama ni baba ndo ana mtoto wa nje au mtoto wa nje, lakini ina apply kote kote, japokuwa kwenye jamii zetu, tamaduni zetu tumezoea sana kuona kwamba mwanaume baba ndo ana mtoto, na baba unasema baba ndo ametelekeza mtoto, au unasema baba ndo ameacha bila matunzo. Japokuwa sheria yetu kweli inaweka mzigo mkubwa wa matunzo kwa baba, na tuna maana yake, kwa sababu tunasema kwamba baba ndo mtafutaji wa familia na vinginevyo, japokuwa siku hizi hata mama anatafuta, lakini bado tunaendelea na ile tamaduni kwamba baba ndo mtafutaji. Sasa haitajalisha kama mama ndo mtoto au baba ndo mtoto, bado itakuwa ni vile vile. Tunajaribu kuangalia hilo swala la kusema kwamba baba ndo huwa wanakimbia watoto. Tuna sheria zetu nyingi sana zinajaribu kuleta usawa, na mara nyingi tunatoa hata kwenye sheria za kimataifa kuna kitu kinaitwa, kuna hii convention ya elimination ya all discrimination against women, inajaribu kusaidia kunyanyua wanawake. Inasema kwamba kama kuna mtoto, wazazi wote wawili watakuwa na mchango katika kukuza ule mtoto. Kwa hiyo hatuwezi kuona sehemu baba anakimbia alafu tuseme kwamba hiyo ni sawa. Hapana, sheria haipendelei hiyo tabia, na inajaribu kubana. Kwa mfano sheria ya ndoa inalazimu kwamba lazima baba atunze. Inaweza kuwa baba na mama, lakini lazima baba atunze. Ukienda kwenye sheria ya jinai la makosa, kanuni makosa, sheria ya kanuni ya makosa ya jinai Inasema ukitelekeza mtoto una kosa la jinai. Sawa. Kwa hiyo unakuta njia moja au nyingine tunalazimisha lazima, kwa sababu yule mtoto hana kosa na lazima alindwe na sheria. Kwa hiyo lazima one way or another awe analindwa na hizi sheria.
Tunarudi kwenye swala lingine ambalo limekuwa pia ni common. Pale ambapo wanakuwa wako wawili, ambapo mmoja anakuja kumfumania mwenzake, yaani ile katoka nje ya ndoa, kuna kuwaga na mtafaruku mkubwa sana pale, ugomvi huwa unatokea, hata wengine kuumizana. Kwanza mpaka kutokea lile tendo, tayari kisheria inatambulika kwamba huyu kakosa, na je, anapelekwa polisi, anapelekwa mahakamani? Maana tunaonaga wanachukuliwaga, wengine wanapelekwa polisi. Ile iko vipi? Au unakuta baadaye yule mama mwenye nyumba anapogundua lile swala au baba mwenye nyumba husika, huwa anachukuaga hatua zake yeye mwenyewe, labda sometimes unajua ni hasira ya kibinadamu, anamdhuru mwenzake ambaye anamkuta na mtu wake, mke wake au mume wake. Yule ambaye amefanyiwa lile tukio, japokuwa yeye amekosa, kwanza lile kosa lenyewe ambalo yeye amelitenda inajulikana kisheria, na pili, je, yeye ana haki ya kwenda kumshtaki yule kwa kufanya kile kitendo pale?
Kwenye sheria hasa hii ya ndoa tunatambua kuachana au divorce. Na moja ya grounds au moja ya sababu za kuenda kuomba divorce mahakamani, kuachana mahakamani, tunaita adultery, hii kutoka nje ya ndoa, kutembea nje ya ndoa, si kwa lugha mnawekaje. Sasa tukiona kwamba kama hiyo, mpaka hapo tunajua kwamba sheria inatambua hayo masuala. Sasa mpaka hicho kitu kimetokea, na mara nyingi kwa sababu ndoa ni kitu kinaitwa, ndoa ni kitu ambacho tunasema takatifu. Huwa mahakama haiwezi kuamuru tu kwamba muachane. Kwa hiyo imesema kama hicho kitu kimetokea, mara nyingi mpaka ukubaliwe kuachana na mwenzi wako kiwe excessive, kiwe kimezidi, kimekithiri, unaweza kusema kwamba hichi kitu kimezidi, unaomba muachane. Hiyo ni moja. Kwa hiyo sheria inatambua hicho kitendo cha tunaita adultery, na mara nyingi ukienda kuomba unabidi uoneshe kwamba hichi kitu kimepitiliza, kimekithiri, kwa sababu saa nyingine unakuta kimetokea, lakini unakuta maybe watu wamejisahau au wanajitetea wanasema bahati mbaya. Kwa hiyo ukienda mahakamani ukaonesha kweli kama kile kitu kitendo kimekithiri, unaruhusiwa yani una hiyo kama ni maombi yako ya kuvunja ile ndoa yanakubaliwa. Kwa hiyo mpaka hapo kitendo kinakithiri. Lakini pili, kuna kwenye sheria pia ya ndoa inaruhusu pia kwenda kutoa kudai madai. Kwa mfano wewe una ndoa yako na mke wako, lakini unakuja siku unafumania kitendo kama hicho, unaweza ukaenda kudai madai kwa yule mtu aliyefumania.
Kwa hiyo
Kwenye sheria ya ndoa unadai, kwa mfano tunasema tunadai damages au tunadai compensation kwa sababu yule mtu amevunja ndoa yako au amepelekea kama tatizo kwenye ndoa yako. Kwa hiyo pia unaweza kumfungulia mashtaka ya madai.
ambapo mimi nitatakiwa kudai labda anilipe fedha, anilipe nini.
Sasa atajua kama ni kiasi, kama nini unachokuomba, lakini pia unaruhusiwa kwenda kudai kwenye sheria ya ndoa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama akiwa amenijeruhi mimi na haki pia ya kwenda.
Sasa hapo kwenye masuala ya kujeruhiana tunaingia kwenye masuala ya jinai sasa. Kama mligombana mkajeruhiana, mnaenda kwenye masuala ya jinai. Sasa hapo mkishtakiana inakuwa tena sio masuala tena ya ndoa. Inakuwa mnashtakiana kwa makosa ya jinai, ya kuumizana, ya kuassault, ya kupigana, na hata kama mmetukanana, yote yanaingia huko.
Kuna mwingine aliulizaga kwamba amekaa, hilo japo umeligusia kidogo, ambayo ilikuwa ni kwenye swala la ndoa, kwamba asema mimi lakini yeye hajakaa kwenye ndoa, amekaa na mpenzi wake wa kike kwa muda mrefu, na anachoona sasa hizi ni kwamba kama anaonewa, kwa sababu yule mwanamke sasa hivi anataka wagawane mali, na zile mali yeye anajua ni za kwake yeye. Sawa, umesema kwamba wakikaa zaidi ya miaka 2 inatambulika ni ndoa, lakini je, zile mali ni za kwake yeye, hawajachuma wote, lakini yule anataka wagawane nusu kwa nusu, hiyo huwa inakubalika?
Kimoja kwenye mgawanyo wa mali, labda nikitilie mkazo kwenye hili, huwa sio mara nyingi, huwa sio nusu kwa nusu, huwa inategemea na mazingira. Kwa mfano kuna mgogoro mmoja ulikuwa, nadhani ni kesi moja maarufu, mme na mke wameenda kwenye ndoa, wameenda miaka mingi sasa, kwenye kuachana wakataka wagawane nusu kwa nusu, lakini mume akaonyesha kwamba huyu mke nilikuwa nampa hela nyingi sana, anaziharibu, nampa hela afanye maendeleo, anazifanyia kwenye starehe, Nampa hela afanye nini, lakini anazitumbua, anafanya vibaya. Lakini sasa kwa nini tugawane nusu kwa nusu? Kwa hiyo nafika mwisho wa siku mahakama itampa, lakini sio nusu kwa nusu, kutegemeana na mazingira. Sasa nusu kwa nusu inatokea wapi? Inatokea kwenye mchango mwanamke anaoleta. So lazima aje na tofali ajenge na wewe, hapana. Kwa mfano mmeingia kwenye ndoa, wewe ni baba, una nyumba, una kila kitu, lakini yule mke ndo anakuja nyumbani, anakupikia chai, anakupikia chakula, anaandaa mazingira ya nyumbani, anakupa wewe nguvu ya kwenda kufanya kazi, kutafuta zaidi. Hapo tayari ana mchango wake. Na sheria pia inatambua kwamba kila mtu ana mali zake. Kuna watu ni wanandoa, lakini kila mtu ana mali zake separate. Sio lazima kila mtu akileta kitu hichi tunagawana nusu kwa nusu, hapana. Mtu anaweza kuwa na mali zake. Kwa hiyo unakuta mume na mke, mume ana biashara zake, mke ana biashara zake. Lakini unakuta kwa mfano nyumba ile wanaokaa kuna ile mazingira zile unakuta kuna vitu ambavyo vinatumika kama wanandoa. Kwa mfano unakuta nyumba, unakuta labda kuna gari labda wanatumia na watoto na nani. Kwa hiyo unakuta hivyo vitu unakuta ni hivyo ni mali yao kama wanandoa. Kwa hiyo hivyo vitu sawa mtagawana, lakini pia kuna vile ambavyo mtu kama mtu anakuwa navyo yeye mwenyewe. Kwa hivyo huwezi kulazimisha mgawane nusu kwa nusu.
Hii hapa ni The XO na siku ya leo tuko katika kuangalia sheria za ndoa na kwenye mahusiano.